Gani baba?
Mimi mzee wa ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Kama kawaida yetu.
Jana mkaiga na nyie mkasema sasa ngoja tuchangie na sisi bukubuku hizi 2000 hizi kama wanavyofanyaga Yanga. Si dhambi kumbe, hongereni sana bwana.
Asante, unajua sio dhambi, lakini kuchangia sio kwamba Simba imeanza jana. Hata unakumbuka kwenye kuaga wachezaji.
Sasa tunazungumzia baada ya mechi.
Hiyo ni kweli, kuiga kitu kizuri sio baya.
Meiga kitu kizuri Na itakuwa ni mwendelezo eh?
Shida. Mwendelezo kama kawaida, unajua wenzetu walikuwa wanataka watutoe kwenye mchezo. Alafu wamtule kijana kwenye mchezo, lakini bahati nzuri kocha, tuna bonge la kocha kijana pale, anafanya vizuri, kamwamini, kampa nafasi na kweli ameenda kulipa. Kwa akilipa lazima ufanye umpongeze kwa kazi aliyofanya.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Unaona ubaya ubwela unaendelea na mwaka huu nakuhakikishia kaka, mambo yataenda vizuri.
Mzee wangu pointi moja.
Si tunatengeneza timu kaka. Subiri, wenzetu si walipanda hapo juu wakapiga kelele hawatoki tena. Tumewashusha. Kwa hiyo mwaka huu naona neema ipo. Tunatengeneza timu lakini ni kama hatuendi tunaenda, kumbe tunaenda hatuendi. Ndio nakwambia usishangae ubingwa tukachukua mwaka huu.
Pointi moja ndugu yangu.
Kaka, tutachukua ubingwa pointi hiyo hiyo moja.
Pointi moja.
Pointi moja uchukue ubingwa.
Pointi moja unaweza kuchukua.
Mfano unachukua ubingwa.
Kwa hii Yanga kaka, hii Yanga sio mchezo mzee.
Nakwambiaje? Mwaka huu jino kwa jino.
Jino kwa jino.
Jino kwa jino.
Ngadu kwa ngadu.
Ngadu kwa ngadu.
Sako kwa bako.
Yaani acha ndio ubaya ubwela ule sasa.
Hebu ngoja nimuulize mzee wangu, mzee wa Yanga, shikamoo baba.
5-1.
Hebu unasemaje?
5-1.
Mzee bado unakufa na 5 tu. Mzee umeshatoka kileleni lakini mzee unajua hilo?
Kwa pointi moja.
Pointi moja.
Goal difference kubwa sana.
Mmeshatoka kileleni.
6.
Mmeshatoka kileleni sasa mzee. Hiyo uongelee hiyo.
Mnyama wa Mnyama wa kuchinja.
Hiyo unakimbia mzee. Unakimbia mzee. Bana shabiki wa Yanga bana anakimbia bana mzee.
Unajua anaogopa, anajua. Unajua hapa kati walivyopanda hapo kileleni, waliongea sana. Wakaona kwamba ndio tumemaliza. Kwamba sisi ni watu wa kushinda, tuna watu wa kushinda. Kumbe mpira huko hivyo. Mpira ni mbinu. Alafu kuna kudraw, kuna kushinda, alafu kuna kufungwa. Lakini sisi ndio maana nakwambia kaka, tunatengeneza timu lakini kama hatutengenezi timu vile. Unaona? Yaani gari linaenda yani. Mbona hao jamaa wanasema wanatengeneza timu. Hiyo timu inatengenezwa hapo inacheza boli kubwa namna hii. Uliona boli la jana? Uliona boli la jana? Baada ya goli tatu watu wana relax. Watu wasiumie. Ndio nakwambia ni hivyo, ni jino kwa jino mpaka ubingwa. Kaka utakuja utarudi hapo, utakuja kusema jamani ule kaka aliongea hapa mambo ubingwa vipi? Utarudi hapa. Kwa ule kocha ule unayo nakwambia, kwa kuamini vijana, mpira tunaocheza sasa hivi. Ile Simba imerudi kaka. Ndio yenyewe ile Simba ya ubaya ubwela.
Bwana.